Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Leo mapema tumepokea taarifa ambayo ni taarifa ya msiba ambayo inamuhusisha mwanamama mchungaji Getrude Rwakatare ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto kwamba amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, na taarifa hiyo imeweza kutolewa na mwanaye ambaye anafahamika kama Muta Rwakatare, ndo ameweza kuthibitisha kabisa kwamba mama yake ambaye anafahamika kama Getrude Rwakatare ameweza kuaga dunia. Watu wengi walikuwa wameanza kuleta taarifa tofauti tofauti ambazo si za kuaminika kufuatia kile ambacho kimesababisha kifo chake, lakini tayari taarifa tunayo kati inayohusisha sababu ambayo imesababisha kifo cha mama Getrude Rwakatare. Kaa karibu na mimi na kusogezea sababu hiyo. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yanabadilika rangi yanakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Bana, taarifa ambayo imetoka ambapo amesema mtoto wake ambaye anafahamika kama Muta Rwakatare amesema ni bahati mbaya imetokea asubuhi ya leo ya saa 11 kasoro. Alikuwa na matatizo ya moyo. Jana tulimkimbiza hospitali lakini bahati mbaya imetokea. Tupo katika hatua za kuangalia namna gani tutafanya ili tuweze kumpumzisha mama yetu. Ni maneno ya Muta Rwakatare, mtoto wa aliyekuwa askofu wa kanisa la Mlima wa Moto Getrude Rwakatare, akithibitisha kifo cha mama yake. Mama Rwakatare atakumbukwa kama kiongozi wa dini, siasa. Tunakumbuka kabisa kwamba alikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia katika tiketi ya CCM, lakini pia mwanamke wa mfano aliyewekeza ishu tofauti tofauti katika elimu. Mwaka huu alipata tuzo kutoka katika kituo cha TVE kama mwanamke wa shoka katika kutambua mchango wake kwenye jamii. Ebana, Mungu alitoa na Mungu ameitoa. Bwana ilaze mahali pema roho ya mama Getrude Rwakatare, amekufa kwa sababu ya matatizo ya moyo. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section.